Na saini mkataba mimi, Engineer Hersi anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui mwaka, anaongeza tena mwingine mmoja.
Mwaka.
Yaani mimi nimezani miwili.
Kwa hiyo
Kumbe kuna mwingine niko pale kuanzia mchana sijui mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2. Ni mchezaji pia. Saa ngapi? Kuanzia saa mchana mpaka saa 2.
Kwenda kusaini mkataba ulikuwa peke yako?
Peke yangu.
Huna mtu.
Sina mtu. Alikuwa Engineer Hersi, alikuwa Simon, alikuwa Arafati, alikuwa na mdhamini.
Mkataba uko kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Wewe hujui Kiingereza.
Sijui Kiingereza.
Lakini umeshaichezea timu.
Lakini nimeshaichezea timu.
Umeshatoka nayo huko ulikotoka.
Ndio.
Unakuwa unapokuja kwenye huu mkataba wa pili, wewe sio mgeni na Yanga.
Ndio.
Na wale si watu wabaya.
Ndio, nikaona hawezi kufanya kitu kingine chochote kibaya.
Si ndio?
Ukawa naamini kwamba hii kitu itakuwa iko sawa.
Kwa hiyo ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka Kumbe katika ule mkataba umewekwa miaka mitatu.
miwili. Mitatu. Kunitilia milioni 10, bi mkubwa akanipigia simu, vipi ushakutilia pesa zako zote? Nikamwambia mimi nimeona milioni 10. Umenifahamu? Bi mkubwa akapiga simu kina Engineer Hersi, akawampokelea simu. Anapiga simu.
Jamaa nyinyi. Yaani majamaa wanangu mna roho mbaya sana. Wauni, yani wauni. Na ndio maana Feisal ameikataa Yanga. Yaani kwa staili sijui kama Feisal mtampata. Wauni, mtoto wa watu Kiingereza hajui, mtoto wa watu hajui kitu, mmeenda mmemuongezea mwaka mmoja. Mama yake anampigia simu, umeingiziwa hela zako zote. Hakuna, anasema nimeingiziwa. Mbona umeingiziwa hela ndogo? Mama yake anawapigia simu, mnamkatia, mnamblock. Kwa staili hiyo kweli jamaa atawapenda? Feisal ana haki. Yaani Feisal kama vipi, kama umekosa timu, cheza Azam mpaka unakufa, mpaka ukiwa unakufa hapo hapo Azam, kuliko kurudi kwa Yanga. Yaani mara mia ukacheze hata timu ya Wireless Cup Mbinga. Yaani mara mia Feisal uende Mbinga ukacheze Wireless kuliko kurudi Yanga. Yaani kuliko kurudi Yanga, wana roho mbaya sana. Na ndio maana una haki ya kufanya hivyo. Yaani mara mia kama umekosa timu ukacheze Wireless huko Mbinga. Cheza Azam mpaka, yaani kama umekosa timu cheza. Ama bwana na roho mbaya walichokufanyia. Kumbe sio watu wazuri. Sio watu wazuri ndugu yangu. Yaani umeongea yani mpaka mimi nimejisikia vibaya, nimeamka usingizini. Nimekatisha usingizi baada ya kuona hii clip. Imeniuma, imeniuma.